Bana, kwa mara nyingine tena tumerudi kwa Mama Shea, mama mwenye matambo yake mjini, mama mwenye misamba yake. Tumeamua kuja kuzungumza naye kwa mara nyingine baada ya kuona video ambayo ina trend asubuhi ya leo kupitia mitandao ya kijamii. Alikutana na Gigy Money. Of course Gigi aliitia nia ya kukutana na Mama Shea na wamekutana. Sasa tumekuja kuzungumza na Mama Shea ili atuambie ilikuwaje, walipokutana na Gigi, nini ambacho Gigi alimueleza na issue kubwa ambayo ilisababisha Gigi kutaka wakutane ilikuwa nini haswa. Mama Shea, vipi?
Poa za asubuhi.
Salama, mbona kaa leo hujachangamka sana?
Nilichoka sana, nimetembea siku mbili nyingi. Nilienda Zanzibar, nimechoka sana mwili.
Mbona wigi kama linachanuliwa hivi?
Na Chanula alikae vizuri style yake. So umeona hapa mbele style yake.
Okay.
Alikae style yake.
Hujavaa wigi leo?
Wigi leo sijavaa ila navaa baadaye na bonge la shughuli hili hili. Haya au moja hapo nalitengeneza na shughuli navaa.
Sawa sawa.
Haya si ya kubondiwa bondiwa mengine ya kuvaa kwamba ni atengeneze. Ni mafuta yake, perfume zake. Zipo ndani, afikiri sasa weka ndani perfume katoka.
Sawa sawa.
Gigi kanipa na perfume za kutia kwenye nywele.
Okay.
Ila kametoka huyo mtu alomba ameweka mwanangu katoka kaenda shule.
Sawa sawa.
Nimetafuta sijaona.
Vipi, ilikuwaje hadi Gigi akakutafuta?
Gigi mimi nimeamka asubuhi tena niko Zanzibar hiyo juzi. Juzi kingine ninaangalia mtandaoni nakuta anasema Mama Shea tuseme kokote alipo, si ndio? Na zawadi yake nataka nimpe kodi ya nyumba. Nataka nimpe na mawigi matatu ila aniimbe nyimbo, aniimbie nyimbo, yani tumshirikishe kwenye nyimbo mfano, si ndio?
Waangalie watu Mama Shea.
Nikaanza kusema sasa da nitaweza hiyo nyimbo mimi. Nikaona sio kesi, ngoja tu niende. Mbona mzee wa Bwax juzi nilikuwa naye fresh tu na nilikuwa sijui ile ganda ile. Ngoja niombe dua naye nitakuwa naye, lakini sijajua nyimbo gani. Kweli niko Zanzibar hiyo juzi ambao ndo siku alotupa clip ile.
Ndio.
Jana mkajalia asubuhi nimeingia hapa. Nilipoingia hapa ndo tukawasiliana, ndo na wewe ulinipigia.
Ndio.
Nikamwambia basi mimi nisaidie kuwasiliana naye maana mimi namba zake nini?
Sina.
Sina. Akasema basi sawa, nishampa namba. Nashukuru jana usiku Gigi kaja kanifuata huku huku. Kanipigia huku huku kaja.
Kakufuata huku huku.
Kaja na gari lake. Kanambia Mama Shea mimi niko sehemu fulani. Yaani yeye na mimi tu niko sehemu fulani sasa hivi njoo. Nikachukua bodaboda dakika mbili tu bodaboda jero. Hajakuwepo mbali.
Ndio.
Yaani kaja maeneo haya Gigi na gari lake.
Ndio, ndio.
Ila mtu hata akiona hajui kama Gigi.
Sawa.
Unajua watu wengine kwa kumuona hivyo hawajui. Na sehemu alipokuwepo pa kawaida tu. Ila watu walikuwa hana hata yani hajui tu, wanatupita tu watu.
Ndio.
Basi kasema Mama Shea nimekupa vitu kwa kutaka mwenyewe hujaniomba. Au umeniomba? Nikamwambia sio kukuomba, kukujua yenyewe sikujui. Wewe mwenyewe tu umetaka kuniletea. Kwa mawigi atakusaidia matatu na hela kodi, kanigia na hela kodi. Kwa sababu nilimwambia kodi 7,000 nakumbuka. Nilimwambia nyumba naokaa kodi 7,000.
Ulimwambia una kodi 7,000?
Nilimwambia kodi, sio nilimwambia, yani mimi mwenyewe niliongea mtandaoni. Na kikiongea kitu ndo kinakuja mule mule.
Ndio, ndio.
Jamani nakaa nyumba ya kupanga. Kodi 7,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Ukielewa kodi 7,000 ndio 7,000 ujue. Sio nyumba unaojua yenye hazi.
Sawa sawa.
Hamna duniani nyumba 7,000. Lakini ukiambiwa kodi 7,000 hiyo nyumba sio nyumba, ni yani kwamba ni sijui tusemeje sijui.
Lakini kweli kwamba chumba ni kweli kwamba nyumba unaishi ni 7,000 kabisa.
Mradi tu binadamu alale.
Ndio ukweli.
Kodi 7,000 kutokana na mradi tuishi. Si sawa na kulala pale.
Sawa.
Si umeelewa? Lakini naamini wewe huwezi kulipa hata 7,000, yani huwezi kutaka. Huwezi kutaka, huwezi hata kuingia humo ndani.
Kwa nini siri?
Huwezi. Huwezi. Nikikwambia huwezi ushaelewa.
Ndio.
Ila mimi naishi kwa sababu sina vyangu, nikimaanisha yani. Nitaacha kuishi kwenye nyumba ya 7,000 hadi 4,000 nitaishi.
Sawa.
Kutokana sina, yani sina nyumba, sina maisha, sina sasampa na sina nyumba.
Una chochote? Una sasampa. Ndio.
Kwa mimi ile naiona nyumba tu fresh, lakini kwa mtazamo kuna mtu aliona akaniambia Mama Shea sio kuishi humu. So humu chumba hichi sio cha kuishi binadamu. Umenielewa tayari?
Ndio.
La kwanza nyumba inatoka jongo ndani. Serious nakupa hiyo. Au kama utataka tutaenda utaona mashimo yanayotoka jongo.
Ndio, ndio. Nitaenda kuangalia.
Jongo wao, wametoka jongo wao.
Watatu. Watatu.
Wale wakubwa wale wekundu wale. Wakubwa. Tulikimbia hicho chumba, tulikimbia siku tu nzima tulikimbia. Nikaenda hadi kwa ustazi. Yaani nikajua watu wameniroga. Nikaambiwa haja kuroga, jongo anatoka ndani. Chumba chako kibovu kinanyeshewa na mvua. Wewe unaamini wadudu wanatoka chini kumbe? Wadudu wote wanatoka chini ya wadudu. Ndipo wadudu wanatoka Mama Shea. Kuna mvua ulinyesha hapa kama unakumbuka siku mbili hizi.
Ndio, ndio.
Sasa ndani kuna vuja. Godoro lenyewe tulisimamisha pembeni. Kwa yale maji yakajaa kwenye ardhi ko, afu sasa ndani kwangu hamna simenti. Simenti yani imekatika katika kama hivi, yani kuna asili ya mchanga. Unaweza ukachimba shimo hata mimi nikaingia. Na ndio maana wadudu wanatoka juu.
Kuna wadudu weusi wanatoka hapa na hapana, wamebatabata. Ndio kwanza nimewaona, sijai kuwaona wadudu hata siku hii.
Hata siku moja.
Na ujongo nikaambiwa kwanza, kwa maana hii nyumba hapa chini zamani kulikuwa yani kama ni jalala fulani. Ilikuwa watu wanamwaga taka.
Ndio.
Alafu pakaja kujengwa. Si ndio?
Ndio.
Alafu simenti imetoka na maji yameingia, ndipo jongoo na wadudu wengine, sio jongoo tu, atatoka hadi nyoka. Nimeambiwa
Yaani ndani kwako umeambiwa atatoka hadi nyoka.
watatoka. Sasa si ndo nakwambia bati chujio. Wewe hujaliona? Naomba tutaenda uangalie.
Sawa.
Tunasema mambo kwa ushahidi au unasemaje? Hamna kitu nachokiongopa.
Sawa sawa. Okay.
Na sipendi kuongopa. Kwa sababu hata niongopa, nikiongopa namuongopea nani? Nataka uende kuanzia ndani kwangu, utayaona mashimo na watoka wadudu na utaona bati juu.
Sawa sawa.
Naomba ujitahidi twende, sitaki uondoke bila unikumbushe.
Sawa sawa, turudi kwenye mada. Kwa hiyo Gigi akakwambia atakupa kodi
Ya kuhusu Gigi. Gigi namshukuru Mungu kanipa mawigi. Kaniambia nitakupa kodi. Maana mimi na watoto jinsia hii.
mbili.
Watoto wa kiume na wa kike nalala nao chumba hichi.
Kimoja.
Kaniambia haya sio maisha. Mama Shea sio maisha. Huwezi mtoto bare na mtoto mwingine ana maziwa wakae chumba hichi.
Kimoja.
Hawa watoto wamezaliwa baba mmoja, mama mmoja. Mama Shea unataka kitokee nini?
Gigi hapo anakuambia.
Kwa hiyo unavyoona kinataka kitokee nini? Siku nyingine mimi naondoka.
Sio situation nzuri kwa kweli.
Mimi nimeondoka juzi, nimeenda Zanzibar, nimelala siku hii.
Mbili.
Wanangu wamelala chumba hichi
Kimoja. Wa kike kwa wanaume.
na kiume.
Yeah.
Usiku ndo usiku, ulevi ndo ulevi, usingizi ndo usingizi. Kuna mmoja pale Mungu akimletea shetani.
Inakuwa shida.
Hawa watu wamezaliwa baba mmoja, nimekwambia mama mmoja. Sio vizuri.
Ndio.
Kwani nimeona sikalie kimya. Au unasemaje?
Ndio.
Sina kodi, sina kiwanja, sina nyumba. Si bora niseme watu wanisaidie.
Kabisa.
Sitaki mtu atokee aseme nimemzalilisha hata siku hii.
Hata siku moja.
Nimemzalilisha nini sasa? Mazingira nayoishi hayaoni.
Kweli kabisa.
Wale watoto wana ndugu, wana familia, ikiwemo na mimi mwenyewe na mama zangu wakubwa, dada zangu, baba zao, washangazi zao, wa baba zao wakubwa wapo.
Wapo.
Watoto wana familia yao. Au unasemaje?
Wapo.
Lakini mazingira nayoishi hawayaoni, wanayaona.
Wanayaona.
Na mwaka huu mmoja. Sio mwaka, yani bati kwa limetoboka sio jana, sio juzi. Bati haiwezekani litoboke leo. Bati mpaka likitoa tundu, kwa maana lishachukua miaka 4 hadi 5.
Kabisa.
Kuta mbovu. Tunakuja kwenye hizi kuta hizi. Kuta muda wote wakati wote zinaliulia mtu. Sio mtu hata mimi mwenyewe. Kuta zina kreki. Bati bovu. Chini wanatoka jongoo, simenti hamna. Tukiachana na jongoo najua atatupitia kwenye masikio atapita, si ndio? Ukuta je?
Na nyoka ushaambiwa anatoka hivi.
Nimeambiwa mizali kaweza kutoka jongoo. Mama Shea, utampokea nyoka. Muda si mrefu.
Okay.
Nyoka nagonga naua. Tunarudi kwa Gigi. Gigi kanipatia wigi ya kwanza ndo hii wa Tanzania, maana wana watu wanapiga simu, kakuletea. Mzushi yule akuletei. Kwanza muone mtu na mdomo kama nini. Mama Shea anamzoea Gigi atakuchamba.
Watu wanakuambia.
Jamani hajanichamba, Gigi kasema ananipenda, ushahidi wigi hili. Gigi kaingia huku huku kaja kingugi.
La kwanza hilo. Ndio. Wigi la kwanza. La rangi ya kijivu, la pili hilo.
La pili hili. Hapa mche kuchana tu alivyonipa jana nikatia kwenye mfuko nikaeka uvunguni. Wanangu nao wanachezea wanadhania sijui nini. Yamejifinya finya. Kwa haya yanatengenezwa anabondiwa.
Sawa sawa.
La pili lo.
La tatu.
Narudi hili la tatu. Ili sijalichana sasa kwanza. Unajua nataka achane aweke sehemu nzuri, ana mawigi ana sehemu yake ya kuweka.
Sawa sawa.
Siti kwenye hataki kutia kwenye nguo. Nitajitahidi nitafute sehemu ya kuweka mawigi.
Sawa sawa.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu amsaidie, Mungu amjazie riziki, ampunguzie maadui.
Sawa sawa. Mama Shea, nje ya Gigi kukupa hayo mawigi, kuna kiasi chochote cha fedha alikuachia jana hata japo
Kanipa hela kodi ya mwaka mzima kwa kupitia 7,700 mara mwaka.
miezi 12 yani na maana.
Mara mwaka Kwa sababu nilisema nilitangaza ile clip kwamba nalipia chumba kodi 7,000. Hadi nikikwambia 7,000 ushaelewa, kunguni, mende, jongoo, nyoka wanatoka ndani.
Sawa.
Hawezi mwenye nyumba akaniambia chumba 50,000 au unasemaje Mondi?
Hapo ni 7,000.
Nalipa 7,000 kwa sababu na mifugo ipo ndani. Lazima atatoka jongoo na nyoka. Ndio maana na 7,000.
Sawa sawa.
Ingekuwa chumba kizuri angeniambia 50,000.
Okay. Kwa hiyo
Kanipa kodi ya mwaka mawigi matatu.
kwa wale ambao
Na ataniongeza tena siku mbili hizi. Kasema nitanipigia.
walikuwa wanakuambia kwamba Gigi ni mbaya, ni mdada mwenye roho mbaya, ana chuki, ana mdomo, una lipi la kuambia sasa hivi?
Nimepata hizo habari, nilizipata. Unajua huwezi kuchukulia kitu mtu hujamjua. Usisikize maneno ya watu afu anakuambia wenyewe. Mtu utasikia anaongelewa vibaya kumbe ana tabia hiyo. Umeniona mimi hapa? Umeniona mimi? Mimi sina mdomo.
Ndio.
Unavyoniona. Ila watu wanaoniona mitandaoni yule mama nuksi. Siko hivyo. Na sina roho mbaya kama roho ya ulisi.
Sawa.
Maana kuna watu wana roho za ulisi. Hao mbwa wanakunyima hadi moto. Amini. Yaani kuna watu wana roho mbaya, nikikwambia na roho mbaya matatu subiri. Mtanisamee kidogo. Sio shida zangu.
Kwa hiyo ndio.
Sio Na ndio maana watu wanaona neema sana zinanijia kwa sababu mimi mwenyewe sina roho mbaya.
Sio shida zako.
Hivyo unaona roho mbaya, ujue Mungu yeye anakujua ukiwa na roho mbaya. Wewe sikakumba Mungu.
Ndio.
Atakosaje kukujua kana roho mbaya? Atakuletea neema wewe? Sema mwenyewe.
Hapana.
Akuletei.
Mama Shea, mara ya mwisho tumefanya mahojiano ukaniambia kwamba sasa hivi Mungu amekufungulia milango na maadui wako wengi wamekuwa marafiki zako, waliobaki maadui ni wachache. Vipi?
Maadui alikuwa 25, nilikwambia 25 40.
Ulisema 25 kasi.
Wambaki wanne.
Wamebaki wanne.
Na wanne nahisi jioni ya leo wataingia kwenye kundi la kunipenda.
Wamebaki wanne tu.
Walikuwa 28, 27 sio walikuja siku ile. Mpaka leo ulivyokuja tena leo wamebaki maadui wanne.
Na hao wanne jioni ya leo?
Wanne jioni ya leo Mungu atawatia kwenye neema nzuri, kwenye kunipenda na wao. Wataingia kwenye lile kundi kule, wataongezeka kule nilipokuambia kule. Wataenda kwa wenzao.
Ulikuwa Zanzibar umeniambia.
Nilienda Zanzibar.
Kulikuwa nini issue gani?
Kuna mdada nilienda kumnini, alienda kunitengeneza sura, sura yangu simebabuka na jiki. Na smart jean. Ndio alienda kunitengeneza. Na kanipa vichubu viko ndani.
Umetengenezeka?
Vipo vitu, nani Duche kavilete vitu. Vile vidude vote, mambo kwa ushahidi au unasemaje?
Amekutengeneza kwa bure au?
Kanitengeneza na kanipa tena na kanipa karatasi niyo naangalia na paka. Kanitengeneza kanilipa. Kanipandisha nini ile Azam. Ile nini meli sio boti sijui.
Ndo mara yako ya kwanza?
Sijawahi kwenda ndo kwanza, ndo maana nikataka niende, sipajui Zanzibar. Nimeenda Forodhani kanitembeza. Kanitembeza sijui wapi kwenye starehe zote unazozijua wewe muda siku hizi.
Mbili.
Huko ananitibia, tukimaliza tunaenda kutembea huko.
Okay.
Dada mmoja kama Kiarabu ile sijui.
Vipi tangu umepata umaarufu, binadamu ana roho nzuri huko mitaani?
Binadamu wengine ana roho mbaya lipo tu bado. Kwanza si ndo kwanza wengine watazidisha tu. Lakini mimi sina habari. Sina habari wala nini. Sio shida zangu.
Okay.
Haya.
Hivi ndio vitu ambavyo ulipewa Zanzibar.
Hapa. Iko sicho, achana nacho, kishike mkononi.
Okay. Vinasaidia nini?
Hivi hapa vinasaidia sura kuniweka vizuri. Kwa maana haitoi ngozi yangu hii ikae ngozi ya kuzaliwa.
Kumbe bado Mama Shea anatamani kuwa binti binti.
Nataka.
Ngae ngae.
Ni ngae ngae, niwe lele lele. Niwe lele lele.
Wale waliowaambia waache kukutongoza tongoza mitandaoni wameacha?
Wanikome kabisa, nimesema wanikome sasa hivi anitongoze. Anitongoze ni mwachamba. Nimwambia nitawazalisha kwanza nawajua. Nimeshawajua.
Kwa sasa hivi wameacha kabisa.
Wameacha, wakija tena na achamba tena.
Basi sawa, mimi nataka tukaangalie sehemu unakoishi. La kwanza tuzungumze na mwanao Shea.
Afu nimesahau jue kembe. Kembe za Gigi hizi kaninunulia.
Oh.
Kembe moja 150,000 kanambia.
Moja?
150,000.
Kwa hiyo yote mawili?
300,000 kanunua.
Umewahi kuvaa hayo kabla?
Kanielekeza nivae. Kanambia unafunua hapa. Ama.
Hebu jaribu kuvaa.
Kanielekeza Gigi.
Sasa utaweza kupiga nayo msamba?
Kuna muda msamba nitavua. Au naeka mkono juu. No, ila ushibe. Mazito hayo.
Kuyavaa ule ushibe.
Kanambia ya chuji haya. Labda niatie ndimu.
Okay.
Yakamulie. Ila ya chuji.
Lakini ukitaka kupiga msamba?
Yaani kama ni bangili kamba, naeka nazivua au napiga nazo hivi, naeka mkono juu hivi. Napiga nazo.
Asante bana, ngoja tuzungumze na Shea.
Haya, haya.